Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante. Unavyoambiwa mchezaji Fei Toto, karafuu ya soka kutokea kule Zanzibari, Feisal Salum, watu wengi hupenda kumuita Fei Toto, ameweza kuingia katika anga za TP Mazembe. Tayari uongozi wa TP Mazembe umeanza kufanya mazungumzo na klabu ya soka ya Yanga Sports Club yenye makazi Jangwani mkoani Dar es Salaam. Na inaelezwa kwamba klabu hiyo ya soka ya TP Mazembe kutokea nchini Kongo imesema kwamba itatoa kiticha cha zaidi ya dola za Kimarekani 200,000, hizi ni sawa na shilingi milioni 460 za Kitanzania. Na mbali na hilo basi wametenga mshahara mnono na huduma nyingine zikiwemo usafiri, watamnunulia gari mchezaji Fei Toto, makazi na posho ya kutosha iwapo atakubali kujiunga na klabu ya soka ya TP Mazembe. Ifahamike Fei Toto amekuwa ni moto wa kuotea mbali katika msimu huu. Ukiangalia ni mchezaji ambaye amekuwa na mafanikio makubwa sana ndani ya kikosi cha Yanga Sports Club. Ukiangalia ni mchezaji ambaye anajiamini sana akiwa uwanjani, bila kusahau ana uwezo wa kucheza kama kiungo mkabaji na shughuli yake ya kukaba si masiara kabisa. Bila kusahau Fei Toto ana uwezo wa kucheza kama kiungo namba 8, kiungo mtengenezaji, bila kusahau anaweza kucheza kama kiungo namba 10, kiungo mshambuliaji. Fei Toto ana uwezo wa kushinda kwa namna moja ama nyingine, kwa mashuti, kwa kupress. Basi uwezo wake huu ambao ameweza kuonyesha katika msimu huu basi umeweza kuwafanya mabosi wa TP Mazembe kupatwa na hasira ya kumsajili kiungo huyu mchezeshaji fundi karafuu ya soka kutoka Zanzibari, na wameweza kuweka dola 200,000 sasa na milioni 460 kwa uongozi wa Yanga. Iwapo uongozi wa Yanga utaweza kuridhia na fedha hizo, basi watamwachia Fei Toto kujiunga katika klabu ya soka ya TP Mazembe. Lakini baada ya ligi kumalizika, tunaona kwa upande wa Fei Toto amekuwa na msimu bora. Kwa upande wake ameweza kuzungumza na kusema kwamba anaipenda sana klabu ya soka ya Yanga Sports Club, ni moja ya klabu ambayo imekuwa na mafanikio makubwa sana kwake. Bila kusahau ameweza kusema kwamba iwapo hata TP Mazembe watafikia dau ambalo Yanga wamekubali kulipokea, basi yuko tayari kwenda kuchezea TP Mazembe kwa sababu anaamini TP Mazembe ni timu kubwa, ni timu bora. Basi safari yake ya kucheza soka katika vilabu vikubwa vya duniani basi huenda ikaanza kuonekana, na anaamini kwamba TP Mazembe basi itakuwa ni moja ya klabu bora, klabu kubwa ambayo atakwenda kuitumikia, lakini mapenzi yake bado yako Yanga. Iwapo uongozi wa Yanga utamuuza basi ataridhia kuondoka. Ifahamike TP Mazembe na wachezaji wa Kitanzania tunaona biashara zinakwendaga fresh. Tunamkumbuka mchezaji anayefahamika kwa jina Mbwana Ali Samatta ni moja ya wachezaji ambao waling'aa Afrika akitokea TP Mazembe, bila kumsahau Thomas Ulimwengu mpaka sasa anakipiga katika klabu ya soka ya TP Mazembe na ameweza kuibuka mfungaji bora ndani ya klabu hiyo sambamba na mchezaji mwingine wote wakiwa na mabao 8. Kwa hiyo kwa upande mwingine TP Mazembe wameweza kumwaga mpunga mrefu milioni 460 za Kitanzania kuhakikisha kwamba wanaipata sahihi ya Fei Toto karafuu ya soka kutokea kule Zanzibari. E bwana, kama wewe ni mdau wa soka wa Yanga Sports Club, ukiangalia Yanga sasa inajijenga chini ya kocha Mohamed Nasruddin El Nabi, na tunaona kwa upande mwingine Yanga mpaka sasa washaanza kufanya sajili bora barani Afrika. Tukiongelea Juma Shabani, Yanga wamemsajili Fiston Mayele, na bado kuna wachezaji wengine bora zaidi watasajiliwa ndani ya kikosi cha Yanga. Tukienda kuongelea mchezaji kama Dickson Ambundo, inavyosemekana kwamba tayari ameshasajiliwa ndani ya kikosi cha Yanga. Sasa dondosha maoni yako, Yanga wamuuze Fei Toto wapate fedha ama Fei Toto aendelee kusalia ndani ya kikosi cha Yanga Sports Club, kwa sababu ukiangalia Fei Toto tayari TP Mazembe wameweza kupanda dau hilo, na bila kusahau mchezaji huyu kwa upande wake ameweza kufunguka, yuko tayari kuchezea Yanga iwapo Yanga atamuuza hatokataa. Dondosha maoni, unaishauri vipi Yanga Sports Club? Asante kwa kuwa nasi, bye bye.